Kwa makofi mengi na vigelegele.
Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili ya tena neema yake Mungu ambayo imekuwa juu yetu siku hii ya Jumapili ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2024. Wengine wengi tulianza nao mwaka huu hawakufika siku hii ya leo. Wewe na mimi ni nani na tuna nini? Mungu ametupa neema ya kuwapo na kujihudhurisha mbele zake siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu tu. Amen. Jambo la kwanza nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya watu ambao wanajitokeza kwenye kuomba. Watu waliookoka ninaowajua mimi ni wale ambao wanaomba. Na wewe ambaye huombi, wewe ni msindikizaji tu. Hakuna safari isiyokuwa na wasindikizaji. Ukienda pale kituo cha Magufuli, watu ni wengi sana pale, wako bize, lakini sio wote wanaosafiri. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wanaosafiri ni wachache sana kuliko watu wengine ambao wana shughuli zao pale. Wengine wanafanya biashara, wengine wanauza mikate, wengine si wapiga debe, alafu wako wasafiri wenyewe, wako wanaosafiri, wanaokwenda si Moshi, Arusha, Mwanza, si wapi. Wenyewe huwa hawana maneno mengi. Ametoka huko na mzigo wake, yeye anachotaka akafike kwenye gari aliyokata tiketi, akae humo ndani atulie, kabla safari haijaanza awe na uhakika wa safari yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapiga debe pale ni wengi, boda boda wamejaa hapo, watu wanaofanya biashara hizo za kusafirisha watu, sijui taxi, sijui nini, watu ni wengi sana, lakini abiria ni wachache. Unajua, huu ni mfano tu. Maandiko yanasemaje? Waitwao ni waitwao. We hebu changamkia, si neno hilo, sio mimi. Waitwao wateule. Yaani maana yake wapiga debe ni wengi, abiria ni wachache. Kwa hiyo na ndani ya kanisa la Mungu ni hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Sio wote hapa ni wasafiri. Biblia inasema kwamba sisi ni wapitaji na tena ni hapa sio kwetu, ni wapitaji sisi. Sasa wewe ndio unayejua kama unasafiri na mpitaji au hapa ndio umefika, ndio nyumbani kwako hapa. Lakini tutawafahamu watu hao kama tu Yesu jinsi ambavyo alisema, tutawajua kwa matunda yao. Tutawafahamu kwa matunda yao, tabia, mwenendo, maisha ya mtu yatatambulisha kwamba wewe ni abiria, ni msafiri, au wewe una shughuli zako tu zingine ambazo unazifanya katikati ya watu. Mtu aliye msafiri hawezi kufanana na mpiga debe. Yeye ambaye yuko anajua mahali anakwenda, hawezi mtu wa kujisahau na akafanana na wale ambao hawasafiri. Kamwe hawawezi kufanana. Kwa namna hiyo hiyo, ikiwa wewe ni mtu ambaye unajijua umekuja kwa Yesu, ni mpitaji tu, ni msafiri, unajua huna makao duniani, lakini hapa ni mahali ambapo unapita kama walivyopita baba zetu, maandiko yanasema hivyo. Tutakuona jinsi ambavyo tutakuwa makini sana katika mambo ya rohoni, maagizo na kazi zile ambazo tunazifanya mahali hapa, yote ambayo tunajifunza. Hayo yote yatatusaidia kumtambulisha mtu kama huyu ni mtu anayesafiri au huyu ni mwenyeji na anafanya biashara stendi, ameitwa lakini hayuko miongoni mwa wateule. Uwe makini sana ukijitofautisha kabisa na watu ambao tunajua hao si wapitaji, lakini wao ni wenyeji. Yako matangazo kadhaa hapa yanayohusiana na mambo yaliyoko mbele yetu yajayo, na la kwanza kabisa linahusiana na semina ambayo tutakuwa nayo hapa. Yuko mtumishi wa Mungu ambaye nilikuwa nimemwalika kutoka